I would like to welcome you in this service today. This is Calvary Bible Church, inviting you to join us, worship God, and be in His presence. And today we are going to start with two questions. The first question to ask ourselves: how big is your God? How big is your God? The second one, do we position God where He deserves? Do we position God where He deserves? Those are the two questions to ask ourselves as we enter into worship and praise session. And we are going to start with this Psalm 23. This is a pastoral psalm that reflects trust and confidence in our God. And in this chapter, there are two metaphors. Verse 1 to 4, it represents a shepherd, as a shepherd. God is our shepherd. And then 5 to 6, it is a position of host. So we need to know when we are worshiping God and praising Him as our shepherd and host. So we need to put our trust and confidence in Him. Amen. So today, the worship of today is about personal declaration. What you say is what you believe God for, is what you believe God can do. So you need to make a self or personal declaration. So I want you just to open your Bible there, and then we are going to declare Psalms 23 all together. So we are going to read. I'm going to read, and then you can follow me. The Lord is my shepherd.
The Lord is my shepherd.
I shall not want.
I shall not want.
He makes me to lie down in green pastures.
He makes me to lie down in green pastures.
He leads me beside quiet waters.
He leads me beside quiet waters.
He restores my soul.
He restores my soul.
He guides me in the path of righteousness
He guides me in the path of righteousness
for his name's sake.
For his name's sake.
Listen, even though I walk through the valley of the shadow of death,
Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil.
I fear no evil. For you are with me.
For you are with me.
Your rod and your staff, they comfort me.
Your rod and your staff, they comfort me.
And you know what? You prepare a table before me
You prepare a table before me
in the presence of my enemies.
in the presence of my enemies.
You have anointed my head with oil.
You have anointed my head with oil.
My cup overflows.
My cup overflows.
The last one says, surely goodness and loving kindness
Surely goodness and loving kindness will follow me
will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
all the days of my life, And I will dwell in the house of the Lord forever.
For those of you who speak Swahili, can we say just a quick Swahili version of this so that you know that we are not leaving you behind. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu.
Okay. I'm lost there. Can Pastor Abednego help me to lead me there? Okay, there you go. Rebecca, please continue.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
katika
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza
katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
na kikombe changu kinafurika.
na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata
Hakika wema na fadhili zitanifuata
siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana
milele na milele.
Milele. Amen. Amen. Hallelujah. So, we are going to say you are able. But before that, let's do this. Yes, I like that. Hallelujah. Yes, oh God. We are declaring this day that you are more than able. Hakika. Hakika. Zitanifuata. Mimi nitakaa. Nitakaa nyumbani kwako. Nyumbani kwako milele.
Siku zote za maisha yangu.
Hakika.
Wema nazo fadhili
Zitanifuata mimi. Zitanifuata. Mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Siku zangu zote.
Siku zote za maisha yangu.
Mimi nitakaa.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
I want more of your voices.
siku zote za maisha yangu.
Mimi nitakaa.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
Siku zangu zote.
siku zote za maisha yangu.
Mimi nitakaa kwako.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
Hallelujah. Siku zote.
siku zote za maisha yangu.
You know, when you are in despair and you have nowhere to go or to turn, His love says, you know what? In my house, there's fullness of joy. Come, my child, and have full of life, have full of joy, because this is where it's found, in my house. Hallelujah. So now we are going to declare that He is able. I don't know, maybe you're going through something and you're wondering, is God able to take me through this as well? But I want to tell you, I want to encourage somebody this morning or this afternoon that you know what, God is more than able to do it again. Sometimes we forget He does it, and then after a while, we forget that He did it. But this day, He wants us to declare again and acknowledge that He is more than able to do it again. In any situation you're going through, He's more than able to do it again. Hallelujah.
Do it again. Lord, I want to trust you today that you can do it.
You are able to do it again.
You are more than able. Your hand is big enough and strong enough
I have seen your hand before.
to do it.
Do it again.
You are the same, you're the
You're the same yesterday, today and forevermore.
today and forever. Your miracle, your power, hallelujah.
Your miracles, your power, do it again.
You are the same yesterday,
You're the same yesterday, today and forevermore.
even today and tomorrow. Yes, oh God, your power.
Your miracles, your power, do it again.
Help me say again, you are able.
You are able to do it again.
Sing with us. Because we have seen your hand before,
I have seen your hand before.
and we know that you can do it again.
Do it again.
You are able, my Lord.
You are able to do it again.
I have seen your hand, so I have no doubt
I have seen your hand before.
that you can do it today too.
Do it again.
You are the same yesterday.
You're the same yesterday, today and forevermore.
Your miracle, your power.
Your miracles, your power, do it again.
I trust you, I believe you.
You're the same yesterday, today and forevermore.
And I know that I know that I know your miracle, your power.
Your miracles, your power, do it again.
Lord, I declare you're the same yesterday.
You're the same yesterday, today and forevermore.
Your power never fails. Today and forever. Your miracle, your power.
Your miracles, your power, do it again.
Yeah, you are the same yesterday,
You're the same yesterday, today and forevermore.
today and forevermore. Your miracle, your power,
Your miracles, your power, do it again.
your miracles and power.
Your miracles, your power, do it again.
I know you did it yesterday, but I know that your miracles are more alive today.
Your miracles, your power, do it again.
As I worship you, I know that the situation I'm about
Your miracles, your power, do it again.
to witness your miracles. In the situation, I know that your miracles and power
Your miracles, your power, do it again.
are alive, are powerful. Your miracles.
Your miracles, your power, do it again.
One more time, your miracles and power, and power.
Your miracles, your power, do it again.
Hallelujah, God. I know that my mind sometimes can question that is this big to God to do it? Is it big or huge or heavy for God to do it? But today, I make a declaration that you are more than able to do it. There's nothing that is impossible with you. You are more than able to do it. I believe. That's why I declare with my mouth and my heart is in agreement with what my mouth is speaking. Because I know you are the God who keeps your promises, who keeps your word, because your word is true and amen. So I know that you are more than able. Your miracles, your power, do it again.
You are able, oh Lord.
You are able, you are able to do it.
You are able.
You are able.
You are able.
You are the only God we worship.
You are able.
You are able.
You are able, oh Lord.
You are able. You are mighty to save.
You are mighty. You are
When we were worshiping, I saw this picture. You remember when Joseph was being thrown in that well? So when Joseph was being thrown in that well
Wakati Yusufu alipokuwa anatupwa kwenye lile birika, lile shimo
with his siblings,
na wale ndugu zake,
at that moment,
wakati huo
he knew that, you know what, the world is done.
alijua kwamba sasa basi ndio ulimwengu umeisha namna hiyo.
But God had a very big plan for him as we know it.
Lakini Mungu alikuwa na mpango mkubwa sana na yeye kama tunavyojua.
But before the plan of God being manifested in the physical world,
Lakini kabla ya mpango wa Mungu haujaonekana katika ulimwengu wa kawaida wa kimwili,
that struggle of feeling that, you know what, the world, nobody will see me in this well.
ile hali ya kusumbuka na kuona kwamba nani ataniona kwenye hiki kisima,
That is where I see somebody is struggling in that well.
hapo ndipo napoona kuna mtu ambaye anasumbuka katika kisima hicho.
And I want Pastor Abednego to pray for that person.
Na nataka hapo Pastor Abednego aweze kuombea huyo mtu.
There's specific people who are struggling in that world, in that well, and they don't know that how are they going to come out of that before the plan of God being manifested in their life.
Kuna watu ambao wanasumbuka kwenye hiyo hali, ambao wanajiona wametumbukia kwenye hilo shimo, lakini wanasumbuka, hawaoni kile kitu ambacho mbele Mungu amekipanga kwa ajili ya maisha yao.
But I want Pastor Abednego to pray specific prayer for that person to get hope, knowing that God is going to manifest his plan, but not yet. But you need strength to know that you are not alone in that well.
Maombi yanatakiwa kwa mtu kama huyo, kwa sababu unatakiwa ufahamu kwamba kuna plani ya Mungu mbele yako ambayo wewe bado hujaweza kuifahamu, lakini kumbe ipo plani kwa ajili yako, badala ya kujiona unaangamia.
Welcome, Pastor.
Na wakati huo tukiendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, whoever is that situation right now, in the name of Jesus, Father, you have revealed to us the secrets and the mysteries of your people. In the name of Jesus, every problem, every pit that has been digged for that person to be buried in, right now in the name of Jesus, we cover them by the blood of Jesus, and we send them a special angel to come and rescue them right now in the name of Jesus. I decree and declare, be set free, be taken out of that pit, be taken out of that hole in the name of Jesus. Right now I decree and declare, you are free to walk, you are free to run, you are free to go, you are free from every bondage of the sickness of the devil. In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu uko huru na uendelee kuwa huru katika jina la Yesu. Mungu ainue msaada kutoka kwa watu wasiojulikana, wakunyanyue, ambao ni specifically kupeleka kwenye eneo ambalo linahitajika katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Let's say again, Yahweh, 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 Yahweh. Oh, there's power in calling his name. There's power in calling. Say Jesus. Call the name Jesus. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. We call upon your name, Jesus. Jesus. The name that is above all names. The powerful name. Jesus. The name that delivers, the name that heals. Jesus.
Said before that you are able, and we know that, Father, you are able. That's why we call you Jesus. We call you Yahweh. The things that has never been revealed to the man's eyes, they're going to be revealed today in the name of Jesus.
Yes,
You have kept in your secrets in our hearts for all those who understand and follow your name.
yes.
May your power be experienced today. Father, may you use me according to your word. Use me, Father, according to what you want people to receive today. Father, speak to me. Speak to this person who is watching. Speak to this person who is here. Speak to us all, Lord. May I decrease so that you increase. I unction to function in the name that above all names, the name above all names, the name of Jesus. And everybody shout, Jesus! Everybody shout, Jesus! Jesus! Everybody shout, Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus.
Jesus.
There is power in the name of Jesus. There is healing in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus.
Iko nguvu katika jina la Yesu.
There is healing in the name of Jesus.
Iko uponyaji katika jina la Yesu.
He is here for you.
Yuko hapa kwa ajili yako.
He is here for me.
Yuko hapa kwa ajili yangu.
He is here to deliver.
Yuko hapa kukufungua.
He is here to heal.
Yuko hapa kukuponya.
He is here to set us free.
Yuko hapa kukuweka huru kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come on, shout, yes!
Hallelujah.
Everybody just raise your two hands.
Hebu inua mikono yako miwili juu.
If you are just watching, if you are here, just raise your two hands.
Kama unatutazama huko hapa, inua mikono yako miwili juu.
You know, there's power of God in here.
Unajua iko nguvu ya Mungu mahali hapa.
And when we walk with the power of God, we experience a new level.
Na tunapotembea na nguvu ya Mungu, tunaona tunaenda viwango vingine.
We experience new dimensions in the spirit.
Tunaviona vitu vingine katika ulimwengu wa roho.
And also in the physical world, in the physical realm, we see it.
Na katika ulimwengu wa kiasili pia tunaviona.
Whatever happens in the heart, it is manifested in the physical.
Chochote ambacho kinatokea moyoni kinadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili.
Because the Bible says, I want you to prosper
Kwa sababu Biblia inasema, nataka mfanikiwe
just as your spirit is prospering.
kadiri roho zenu zifanikiwavyo.
Just as your soul is prospering.
Kwa kadri vile roho yako ifanikiwavyo.
So whatever you are today,
Kwa chochote vile au namna vile vyovyote ulivyo, namna yoyote ambayo tunakuona sasa, ni matokeo kutoka kwenye kile kilichoko ndani yako.
however we see you right now, it is a result from your inner heart. It's a result from how your soul is,
Ni matokeo kwa namna gani roho yako iko.
how you think,
Ni matokeo ya kile unachowaza.
how you declare.
Ni matokeo ya kile unachojitamkia.
Now just raise your two hands
Sasa inua mikono yako miwili juu na useme baada yangu, Baba.
and say after me, Father. Say after me, Father, I thank you for the life.
Sema Baba, ninakushukuru kwa maisha.
I thank you for the life.
Ninakushukuru kwa maisha.
I thank you because you love me.
Ninakushukuru kwa sababu unanipenda.
And today, I declare that every good gift that comes from you, which was designed for me, I'm going to partake it, and I'm going to receive it.
Na leo ninatamka kwamba chochote kilicho chema, zawadi ambazo zinatoka kwako, ambavyo vilitengenezwa kwa ajili yangu, ninakwenda kuvichukua sasa, na ninakwenda kuvipokea sasa, na ninakwenda kutembea navyo, na naenda kuvimiliki katika jina la Yesu.
I'm going to walk with them, and I'm going to possess them in the name of Jesus. And everybody say amen.
Na kila mtu aseme amen.
Say amen. You clap your hands to Jesus.
Sema amen na upigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tutakuwa na wakati mzuri sana leo, na nataka mtafsiri wangu awe na wakati mzuri wa kutafsiri lugha mbili.
We'll have a good time today. I want my interpreter to have a good time of translating two languages.
Utakuwa unatafsiri lugha mbili, Kiingereza and Kiswahili.
She will do a two language, English and Swahili.
Kwa hiyo usijali sana. Kama unajua Kiswahili utapata.
So don't worry. If you know Swahili, you get it, and if you know English, you will get it.
Kama unajua Kiingereza utapata. Nikisikia kuflow Kifaransa basi tutamwachia Roho.
If I feel like flowing in French, then Holy Spirit will take over.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is good to be free in the house of God.
Ni vyema sana kuwa huru kwenye nyumba ya Bwana.
Kwenye nyumba ya Bwana ndio kuna uhuru.
In the house of God there is freedom.
Kuna watu ambao wanafikiri ukija nyumbani mwa Bwana ni sehemu ambayo unatakiwa kutembea kwako kuwe ni tofauti na kutembea nje.
There are people think that when you come in the house of God, it's a place that you're supposed just to walk like different as you walk outside.
Kuongea kwako kuwe tofauti
When you speak, As you talk outside.
Wakati unapoingia tu pale getini, unabadilisha mwendo.
When you get in that gate, you have to change your motion.
Na hivi sasa hivi tuna vitu vinaitwa sanitizers na mask.
And now we have things called sanitizer.
Kwa hiyo unaogopa hata kupiga miayo ndani ya mask.
Vitakatifu. So you're scared even yawning in your mask.
Kwa hiyo ndani ya hekalu la Bwana
So in the house of the Lord, there is freedom.
kuna uhuru, kuna furaha.
Amen.
There is
Yes.
Kwa hiyo usikae umekaa kinamna, kwa sababu nipo kwenye nyumba ya Bwana.
happiness and joy. So don't sit like, because you're in the house of God and you change the way you walk.
Na kutembea ni Baba, niko na wewe leo.
Oh God, I'm with you today.
Ukiwa ndani ya nyumba, kama ulitoka nje unatembea huko umelegea,
No. If you were walking lazy when you were outside, when you reach in the house of God, you have to walk like strongly because
ukifika kanisani ndio unaongeza mwendo, kwa sababu huku ndiko kuna furaha na shangwe. Hallelujah.
Yes.
there is joy and power in the house of God.
Amen. Kwa hiyo uwe huru, uwe na furaha. Amen.
So be free and have joy.
Leo sitafundisha sana.
I will not teach today.
Leo nitakuwa na kuelekeza cha kufanya.
I'll just directing you what to do.
Jitahidi sana uweze kupokea.
And make sure you receive this.
Because there are those people who wait until the end of it.
Kwa sababu kuna watu wanasubiri mpaka mwisho wake.
When we ask them to raise their hands so we pray for them.
Kwamba tukishawaambia sasa nyosheni mikono tuwaombee, ndio muda sasa anafikiri kwamba anatakiwa huu ni muda ambao unatakiwa uteke chochote ambacho unatakiwa kukipata.
This is the time that you want to tap. Just tap, just tap whatever you have. Amen?
Amen.
Amen.
I know you can't touch somebody's hand right now,
Najua unaweza usiguse mkono wa mtu sasa,
but you can tell them.
lakini unaweza ukawaambia.
Your voice can go.
Sauti yako inaweza ikafika, lakini hakikisha usiteme mate.
But make sure you don't spit, because we don't want you to be contagious.
Kwa sababu hatutaki sasa upate hayo maambukizi.
So that's why my interpreter is some ways.
Ndio maana mtafsiri wangu yuko namna fulani mbali kidogo.
Huh? We could have been going like all the examples with her.
Tunatoa mifano yote pamoja na yeye kwa sababu ya hali ambayo inaendelea sasa.
Because of the situation that is going on in the world, we are not afraid.
Hatuogopi.
We are not afraid.
Hatuogopi. Kwa sababu hatutakufa.
Because we are not going to die. And nobody here is going to
Amen.
Na hakuna
die if we die.
No, in Jesus' name.
atakayekufa kati yetu.
So, we are not afraid.
Kwa hiyo hatuogopi.
Amen.
But even if you're not afraid, we don't want to go against the rules and regulations.
Lakini hata kama huogopi, hatutaki uende kinyume na taratibu na sheria.
If you see me covering with mask,
Kama unaniona nimejifunika na barakoa,
don't think that he is afraid of COVID-19.
usifikiri kwamba huyu anaogopa COVID-19.
I'm not afraid. I'm not afraid of anything.
Yeah.
Siogopi chochote.
I usually say, if you are sick of COVID-19 and you feel you want to be healed,
Ninasemaga siku zote, kama unaumwa corona na unafikiri unataka kupona, njoo kwangu, karibu na mimi.
come closer to me. When you come here, you will get the healing.
Ukija hapa utapata uponyaji.
Amen.
Because I'm walking with Biblia inasema mimi siogopi tena wala sijitaabishi, kwa sababu ninazibeba chapa za Yesu.
Kwa sababu ninatembea. The Bible says that I'm not afraid anymore, and I'm not struggling myself because I'm carrying the marks of Jesus.
Yeah. Amen.
Chapa za Yesu zilichapwa ili mimi nipone.
The seal of Jesus were there for
Yes.
Yesu alichapwa ili mimi niwe huru, ili kusudi magonjwa yanikimbie.
my healing. Jesus were beaten for me to be free, so that all diseases should
Amen.
Kwa hiyo ila ukinisogelea, unasogelea machapo ya Yesu.
run away from me. But if you come closer to me, you just come near to the seal of Jesus.
Unasogelea uzima wa Yesu.
You come closer to the wellness of Jesus.
Ukikaribia unapata nguvu ya uponyaji.
When you come closer, you get power of healing.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are not afraid.
Hatuogopi.
Amen.
Amen.
Lakini tunafuata taratibu.
But we have to follow the rules and regulations.
There are those rulers, there are those presidents and lawmakers and health workers.
Kuna wale viongozi, kuna wale marais na wale watengenezaji wa sheria na watu wa afya.
Wanakuambia usitembee hivi, tembea hivi.
They tell you, hey, don't walk like this, walk this way.
Unaenda kwa sababu tunaishi ulimwenguni.
So you are doing that because we are living in the world.
Na Yesu akasema kwamba siombi uwatoe,
And Jesus said, I don't pray that you remove them from the world, but save them from the enemy.
bali uwaokoe na yule mwovu. Maana yake mwovu ndio hayo magonjwa, mwovu ndio hao wezi, vibaka na kila kitu.
But the meaning, the enemy is the diseases, those thieves, and everything.
Amen.
Amen.
Maneno mengine Kiswahili hayana Kiingereza. Kwa mfano kibaka.
Otherwise, it doesn't have English.
Kibaka ni nini sasa Kiingereza?
Kidnap.
Naam?
Pockets? Pickpocket.
Hata haina maana sana.
Pickpocket.
Hiyo ni wale wadokozi. Kibaka. Hiyo ni pickpockets. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mwambie mwenzako kwa sauti isiyotoa mate.
So tell your neighbor with a voice that doesn't have Speak.
Mgeukie aliye karibu na wewe, hiyo iliyo mbali na wewe, hiyo mita iliyo nayo.
Make sure you don't speak when you talk to her. With the social distancing you have, tell her, mwambie twende upande mwingine.
Mwambie, let's go to the other side.
Twende ng'ambo.
Let's go to the other side.
Twende upande mwingine, ng'ambo.
Tuvuke ng'ambo.
Tuvuke ng'ambo.
Amen.
Amen.
It is our time to open another chapter.
Ni muda wetu kufungua ukurasa mwingine, kwenda kwenye ukurasa mwingine.
To go to the other chapter. Kutoka hapo ulipo kwenda kwingine.
From where you are, going to another place.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of you are tired of your life that you are right now?
Wangapi wenu wamechoka na maisha ambayo wanayo sasa?
You want to go forward.
Unataka kwenda mbele.
You are tired of the situation you are in.
Umechoka na hali ambayo uko nayo sasa.
You want to have another dimension of life.
Unataka kuwa na namna nyingine ya maisha.
This is your time to listen and to catch the revelation.
Huu ni muda wako kusikiliza na kukamata hiyo huo ufunuo.
We want to go further to another level.
Tunataka tuende mbele zaidi, kwenda kwenye kiwango kingine.
Open with me the book of Luke, chapter 8.
Fungua kitabu cha Luka mlango wa 18.
I told you I'm not going to be teaching.
Nasema sitafundisha leo,
I'm going to be walking in a prophetic dimension.
nitatembea katika kipimo cha kinabii.
So in the book of Luke chapter 8,
Kwa kitabu cha Luka mlango wa 8,
Luke chapter 8 and verse 22.
Luka mlango wa 8 na mstari wa 22.
Luka 8:22.
Luke 8:22.
Ukiweza kufungua itakuwa ni vizuri, usipoweza nitakushangaa kwa sababu siku hizi Biblia iko kila eneo.
If you can open, I'll be glad, but then if you can't, I'll be wondering you, because the Bible is everywhere now.
Kwenye simu yako ipo, kwenye makaratasi ipo. Hata ukimwambia Siri anakuambia Siri, ingawa Siri hamjui Yesu, lakini anakuambia kitabu cha Luka 8 atakusomea.
Even if you just talk to Siri to open you the Bible, can open you the Bible.
Furahi kumwona Happy amenyoa nywele.
Wow.
Kwa ni kitu chema sana.
It's a good thing that Happy is changing her style.
Okay, Luka 8 mstari wa 22.
Luke 8.
Biblia inasema, now it happened. Kwenye Biblia ya Kiswahili kidogo imeacha alama. Hapa kwenye English yangu imeweka koma. Now it happened on a certain day.
There is a comma. Kwenye siku fulani,
On a certain day, tena kuna koma.
there is a comma there.
Sijui kwenye Kiswahili kama hapo pia ipo.
Let me see.
Wale wenye Kiswahili, Biblia inasemaje hapo?
Luke 8:22 inasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na koma.
Subiri, siku zile mojawapo, hakuna koma.
Hakuna koma.
Unaona? Sasa hebu tuende hapa.
So let's go there.
Now it happened
Ikawa siku zile,
on a certain day.
siku mojawapo,
When the Bible talks about on a certain day, it is one day of those days.
Biblia inaposema siku mojawapo ni siku moja kati ya zile siku.
Yaani kuna siku ambazo zipo, lakini katika hizo siku ilikuwepo moja maalum.
There are certain days, but there is a special day among those specific days.
Hiyo siku maalum ndio inaongelewa kwenye hiki kitabu cha Luka 8.
The same special day is the one we are talking about in Luke 8.
Siku moja maalum ambayo ilikuwa imeandaliwa kati ya siku zingine.
One day that was prepared among the bunch of days,
Inapoongelea siku moja,
a certain day.
inamaanisha kwamba zilikuwepo siku nyingi ambazo zilikuwa zina matukio ya tofauti tofauti.
This means there were a lot of days with a lot of events, and they were different events.
Kwa hiyo siku hii moja ikawa na tukio la tofauti.
So, in that special day, certain day, there were a special event.
Kwenye maeneo mengine Biblia inaongea on a specific hour.
In other Bible, the Bible say in specific kwenye masaa fulani.
In other scriptures, the Bible talks about a specific hour.
Kwenye andiko lingine Biblia inasema kwenye masaa fulani tofauti.
You find Jesus was on a specific hour going
Unakuta Yesu kwenye masaa fulani ya tofauti ya kipekee alienda mlimani kuomba, au kwenye masaa fulani, saa maalumu, Yesu alienda eneo Kuongea na mtu fulani.
over the mountain to pray. Or in a specific hour, Jesus went someplace to talk to somebody. Kwa hiyo when you talk about this specific day,
So unapoongelea hii siku maalum,
inaongelewa siku ambayo imekamilika.
it's a day that is a full day.
Ni siku ambayo ilikuwa na utofauti.
The day which was different,
Ni siku ambayo ilikuwa na tukio ambalo halijafanyika siku nyingine.
the day with a specific event that was not never happened before.
Ndio maana Biblia ikaweka koma.
That's why the Bible put a comma there.
Manake kuna specific day ambayo ilikuwa na jambo lake.
That means kulikuwa na siku maalumu with a special event.
Hata sisi kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasema
Even us, there is a friend of mine
siku hazifanani lakini zinalingana. Kitu kama hicho.
used to say the days are equal, but they are not the same.
Unaona nasemaje? Siku hazifanani eh? Yaani siku zinalingana lakini hazifanani.
They are having the same length, but they are not the same.
Anakwambia bwana, sikiliza, unaponiona hivi siku hazilingani.
He's saying that when you see me, know that days are not the same.
Yaani mimi siku ya leo mimi nimechafukwa tu.
Today I'm just not in a good mood.
Yaani nimechafukwa tu.
I'm just not good.
Yaani yeye siku yake ile ni certain day ambayo imeandaliwa kuchafukwa.
Kwamba hiyo siku was just prepared for the bad mood.
Tungesema kwenye neno la kibiblia tungesema ni siku ya uovu.
It's a day that was planned for the evil day.
The evil day.
Yeah, evil day.
Wewe unakuta mtu anakwambia leo kwa kweli
So you find someone saying, oh, today I don't have a mood.
sina mood. Sikielewielewi.
I don't understand myself.
Yaani najiona mjinga mjinga.
I just feel like I'm a fool today.
Najiona kama napoteza poteza network.
I see myself as if losing network.
Yaani unajikuta huko namna hii.
You just find yourself, you're just there, just a day, just one day is becoming not good.
Siku moja wapo inakuwa sio siku njema kwako. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
But I want to tell you something.
Hakuna siku ambayo Mungu ameiumba ni mbaya.
There is no day that God created it to be bad or evil.
Hakuna.
No, there is none.
Hakuna siku hata moja. Kila siku Biblia inaongea kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo 1.
Every day, the Bible talks from Genesis 1.
Kila siku Mungu alikuwa anaachilia vitu vizuri.
Every day, God was releasing good things.
Hakuna siku Mungu alisema kwamba sasa siku imeisha,
There is no day that God said, oh, today is the end of the day,
sasa ya leo yamekuwa mabaya.
and today's things are bad.
Ikawa usiku, ikawa asubuhi, ikawa usiku.
And then it became night, and then in the morning, another day.
Mmeshaona kwenye Biblia imesema hivyo? Biblia haijawahi kusema hivyo.
Have you ever seen anything like that in the Bible?
Biblia haisemi ikawa asubuhi, ikawa usiku, siku ya kwanza mbaya.
The Bible doesn't say that. The first day that is bad.
Alafu baada ya kusema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili yenye utata.
And then the Bible says it came to be in the morning and then evening and then second day with doubtful. No, the Bible doesn't say that.
Mungu alikuwa anaona kila siku ni njema.
God was seeing every day as a good thing.
Kila siku ilikuwa na jambo lake,
Every day has a special day,
ilikuwa na kitu chake,
had a specific thing,
ilikuwa na tukio lake,
had a specific event, had a specific blessings.
ilikuwa na baraka zake. That is why sometimes when we pray, we say, Lord, we ask for every good things that has been designed for me for the day.
Ndio maana wakati mwingine unapoomba tunasema Bwana, tunaomba kwa kila kilicho chema ambacho kimetengenezwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya siku hii, kije kwangu.
May it come to me. Because sometimes you pray and your prayers are already been answered, but there is an opponent
Kwa sababu wakati mwingine unaomba na maombi yako yameshajibiwa, lakini kuna upinzani hapo katikati ambao wanataka kuhakikisha usipokee chochote ambacho ni kizuri.
who wants to make sure you don't receive any good thing. Unafika kanisani unataka kuombewa, unasema leo nikienda kanisani Mungu sema na mimi.
You're here at church and you want to be prayed, and you say, when I go to church, God, please speak to me.
Unasema kabisa leo Mungu sema na mimi.
And you say, oh Lord, today you will talk to me.
Unafika kanisani, yani unakaa dakika 2 tu, ukiambiwa tu Bwana asifiwe, amen.
And you reach to the church and you just sit for 2 minutes. And if someone tells you, praise God, you say amen.
Ya pili unashangaa mtu yuko
Second one, you say, oh, you just find someone is sleeping.
anaanza kutishia wenzake. Ibada nzima kazi yako ni kutishia wenzako.
The whole service, just sleeping.
Unashangaa tu
Sleeping. It's just going like this. Yeah.
Kwa sababu gani?
Why?
Jana ulilala saa 3 kabisa usiku na umeamka kabisa leo saa 5, na hakuna sababu ya wewe kuwa mchovu.
Yesterday you slept very early and you wake up very good in the morning at 11, and you have no reason to be fatigued.
Jana ulikuwa off day,
Yesterday you were off, you didn't go to work.
haukuwa na shughuli, haukuwa na wageni walikutembea nyumbani.
You had no visitors in your house.
Lakini leo kwa sababu
But today,
Kanisani, unalala.
And you approach the church and then you sleep.
So the Bible, when it talks about a certain day, it talks about the occurrence of the things of the day.
Kwa Biblia inapoongelea siku fulani, inaongelea ni kuwepo kwa vitu fulani kwenye hiyo siku.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kila kitu kilichopangwa kwa ajili ya maisha yako kinakuwa na specific day na time.
Everything that was planned for your life has siku maalumu na muda maalum.
Sehemu nyingine Biblia inasema
In other places the Bible says he is the God of majira na nyakati.
yeye ni Mungu wa season and time. Is a God of season and time.
Ni Mungu wa nyakati na majira.
Yeye ndo anajua kwamba this is the season of blessing.
He is the one ambaye anajua haya ni majira ya baraka.
He knows this is the season, this is the time of blessing.
Anajua huu ni muda wa baraka.
This is the season of lifting up.
Haya ni majira ya kuinuliwa.
This is a season of another step, another dimension.
Haya ni majira ya kwenda kiwango kingine, kipimo kingine, level nyingine.
This is the season of entering in.
Ni majira ya kuingia.
This is the season of going out.
Haya ni majira ya kutoka.
He's the God who knows you.
Ni Mungu anayekujua.
He's the God who knows me.
Ni Mungu anayenijua.
Hallelujah.
Hallelujah.
So on a certain day, you may have things that are appearing in your life.
Kwa kwenye siku fulani unaweza ukawa na vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yako.
You may have occurrence in your life that you have kept in your memory.
Unaweza ukawa na matukio fulani ambayo yametokea ambayo yanaendelea kukaa kwenye kumbukumbu zako.
Kila ikifika hiyo siku nasema nakumbuka siku hii nilipofanyiwa ubaya na yule.
Whenever that day approaches, you just say, oh, I remember this day someone did something bad to me.
Kwa hiyo ikifika hiyo time unaanza kuwa na huzuni.
So when that day or time approaching, you start to be sad.
Unaanza kujisikia kulia.
You will start to feel like you want to cry.
Hujawahi kuona mtu amefiwa labda na baba yake au mama yake au whoever close friend.
Have you ever seen someone has lost a father or a mother? Au mtu yoyote ambaye ni wa karibu?
Then when that day comes in, that specific date,
Hiyo siku ikifika, hiyo siku maalum, hiyo tarehe hiyo, you just see her or him crying the whole day.
unamwona analia the whole day. Kwa sababu gani?
Why?
There is a bad memory of losing your loved one.
Kuna kumbukumbu mbaya ya kupoteza mtu ambaye ulimpenda.
There is a bad memory of you kind of getting all the pictures of those friends who came.
Kuna kumbukumbu mbaya ambayo unapata ile picha ya wale marafiki wote ambao walikuja, wale watu ambao walikuwa wakilia na wewe.
Those people who are crying with you. Those are certain days.
Hizo ni siku fulani.
Those are certain days.
Hizo ni siku fulani, siku fulani.
But today, I just want to tell you, all days are planned for us to enjoy, for us to rejoice.
Lakini leo nataka nikwambie, siku zote zimepangwa kwa ajili yetu kufurahia, kwa ajili ya sisi kuwa na shangwe.
I was glad when they told me, let's go to the house of the Lord.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Everybody say, yes!
Kila mtu aseme yes.
All right, so let's go on.
Sawa? Kwa tuendelee sasa.
Then he got into a boat with his disciples.
Akaingia chomboni na wanafunzi wake,
And he said to them, let us cross over to the other side of the lake.
akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
And they launched out.
Wakatweka matanga.
But as they sailed, he fell asleep.
Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi.
And a windstorm came down on the lake.
Ikashuka tufani juu ya ziwa,
And they were filled with water and were in jeopardy.
chombo kikajaa maji, wakawa katika tahayari.
And they came to him and awoke him,
Wakamwendea wakamwamsha,
saying, Master, Master, we are perishing.
wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
Yaani jamaa wamemcheki, wamesema huyu Yesu naye amekuwa mzembe, yaani haya mambo yote kalala.
They just say, Jesus is very lazy. All this thing happening and tunapotea, tunaangamia.
We are perishing. Then he arose and rebuked the wind and the raging of the water, and they ceased, and there was a calm.
Akaamka na kukemea akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari.
Kuna kitu nataka tujifunze mahali hapa kidogo, alafu tutaomba.
I want us to learn something here and then we'll pray.
Nimekwambia mwambie mwenzako, let's go to the other side.
I've told you to tell your neighbor, twende tuvuke ng'ambo.
Maanake tunakwenda upande mwingine.
We are going on the other side.
Ni lazima kieleweke. Lazima tuvuke.
We must go.
Amen? Lazima tuvuke.
Amen. We must go to the other side.
Hallelujah. Sasa angalia, Biblia inaposema on a certain day he got into a boat with his disciples and he said to them.
So now look here.
When the Bible say tuvuke mpaka ng'ambo na akasema kwao,
it is that it doesn't tell us he told them.
haituambii kwamba aliwaambia.
The Bible said he said to them.
Biblia inasema akasema kwao.
There's a difference between telling and saying.
Kuna tofauti ya kusema na kutamka au kuwaambia.
Unapowaambia,
When you say, you know.
unajua. When you tell,
Unaposema, unapowaambia.
okay, when you tell them,
Unapowaambia,
you are telling something that you've already heard,
unaongelea kitu ambacho umeshakisikia,
not necessarily that you know.
sio lazima sana ukijue.
It's like now somebody may be watching right now online,
Ni kama sasa mtu anaweza akawa anatutazama mtandaoni,
and then he may go and to tell others, you know what, I saw CRC Live today,
anaweza akawaambia wengine, mnajua nimeona hiki hawa CRC wako mtandaoni leo live,
and the pastor was wearing a black jeans.
na mchungaji amevaa jinsi nyeusi.
So he is telling them what he saw.
Kwa hiyo anawaambia alichokiona,
But when I told you guys to say, Jesus, those voices,
lakini ninapowaambia watu mseme Yesu, zile sauti
when those online, when they hear, they may count, maybe 5 people attended.
wakiwa mtandaoni wanaweza wakahesabu labda kwamba ni watu watano wamehudhuria,
Maybe 8 people attended.
labda watu wanane wamehudhuria.
So he may come and tell you that the church today had about 5 to 10 people.
Anaweza akaja akakwambia kanisani leo kulikuwa na watu 5 mpaka 10.
That is all about telling.
Hiyo ndiyo maana ya kuwaambia.
But when you say
Lakini tunaposema amesema, unaposema kwao, unaosema au unaongea kitu ambacho unakijua kwa kina, kwa chochote kile ambacho unakiongelea kwenye maisha.
to them, you are saying what you know. You have the details of whatever you are talking about. So when Jesus was telling his disciples,
Kwa Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, anasema
he wasn't trying to give them the story,
hakujaribu kuwapa hadithi,
but he was telling them what he was seeing.
lakini alikuwa anawaambia ni nini anachokiona.
He was telling them to do exactly what he was experiencing.
Alikuwa akisema wafanye kitu kile ambacho yeye alikuwa anakipitia, wameshakizoea.
He wasn't just telling them things that he heard,
Hakuwa akisema kitu ambacho yeye amekisikia cha kufikirika, chochote alichokijua.
but whatever he knew that was. Ndio maana Biblia inasema he said to them.
That's why the Bible says alisema kwao.
He told them, let's go in the boat.
Aliwaambia tuvuke, twende kwenye ngalawa, mtumbwi, twende kwenye ngalawa, kwenye boti, tuende tuvuke ng'ambo.
Let's go in the boat. And let's go to the other side. So he knew, but in another word, he knew what was going to happen.
Kwa alijua kwa namna nyingine, alifahamu ni nini kitatokea, ndio maana alisema.
That's why he said, you get my point?
Unaelewa hapo?
He knew what he was going through.
Alijua ni nini ambacho anakipitia,
And he knew what they were going to go through.
na alijua hiyo njia wanayopita kitu gani ambacho kitatokea hapo, na alijua upande wa pili ng'ambo ni nini kitatokea.
And he knew on the other side what is going to happen. That's why he said,
Ndiyo maana alisema.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord say to you.
Na Bwana aseme na wewe.
May the Lord say to you.
Bwana aseme nawe leo.
Not only tell you, but may he say to you.
Sio tu kukuambia, na aseme kwako.
That is why when we pray, sometimes we listen to what the Holy Spirit is saying, not to what he is telling,
Ndiyo maana tunapoomba wakati mwingine tunasikiza nini Roho Mtakatifu anasema, sio nini anatuambia.
to what he is saying.
Tunasikiliza kile anachosema.
Whatever someone is saying has to have some power and knowledge behind it.
Chochote ambacho mtu anakisema kinapaswa kiwe na nguvu na ufahamu nyuma yake.
So when I say to you right now
Kwa hiyo ninaposema na wewe sasa
that you are healed, I'm not telling you that you are healed.
kwamba umeponywa, sikuambii kwamba umepona.
I'm saying to you that you don't know,
Ninasema na wewe kwako kile kitu ambacho wewe hukijui, lakini mimi najua kwamba wewe umeponywa.
but I know that you are healed. That is why Jesus
Ndio maana Yesu Alisema kwa wanafunzi wake kwa sababu alishajua
The disciples, because he already knew they will go through a lot of storm,
kwamba watapitia kwenye hayo mawimbi na dhoruba, kwamba watapita kwenye hiyo dhoruba, na alijua
and they will go through the storm, and he knew that they will come and wake him up.
kwamba watakuja kumwamsha.
Amen?
Amen.
But you know, the problem is, most of us, we feel like we are so capable.
Lakini unajua shida ni hii, wengi wetu tunajisikia kwamba vile kama tunaweza vile, tunajua sana kuhusu Mungu, hatujali chochote Mungu anachosema na sisi, chochote ambacho Mungu anasema kwetu, tunakichukulia poa tu, na tunafikiri kwamba no problem, it's okay.
We know much about God. We don't care. Whatever God says to us, whatever God says to us, we take it easy. And we feel like hamna neno. Waswahili tunasema hakuna noma.
We just say it's okay.
Mimi hiyo poa, mbona ndogo hiyo?
That's very tiny.
Umesema tunaenda wapi? Hiyo mbona ndogo?
Where do you want us to go?
Hawa disciples
Hao wanafunzi,
walichukulia poa.
they took it easily.
Wakaona Yesu si mshikaji tuko naye siku zote.
And they thought that Jesus is just like a friend that we are with him every day.
Siku zote tunapiga naye misosi hapa hapa, tukishinda na njaa tunashinda naye njaa.
We just eat with him. We just have him every day.
Wakati fulani jamaa wakitaka
And sometimes when
kumpiga manani kidogo, wakitaka kumpiga maamushi, sisi ndio tunamsevu.
they want like playing with him, and then we just rescue him.
Yaani wanamchukulia kama mshikaji wao.
So they took Jesus easily.
Lakini Yesu akawaambia, jamani, hebu ingieni tupige zetu wapi?
But Jesus said to them, guys, let's go to the other side.
Upande wa pili. Alijua hawa jamaa nataka nionyeshe kwamba mimi pamoja na ni mshikaji wao, lakini mimi bado ni Mungu, lakini bado nina nguvu ya kuwasaidia kuvuka kwenye matatizo.
He knew these guys has to know, even if we are friends, they have to know that I am God, that I'm having those power to help them to go through those problems.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni mshikaji wetu, lakini Yesu pia ni Mungu.
Jesus is a friend, but also Jesus is God.
Usimzoezoee ovyo.
So don't take him easily.
Kuna wakati Waswahili tunasema hivi,
Sometimes Swahili talks.
sasa umepitiliza mpaka hadi unanishika kidevu.
So now you have gone too far to the point that you touch my chin.
Mpaka unanishika sasa kidevu. Hivi kweli kabisa umepitiliza hivyo?
Are you going that far to touch my chin?
Ni wakati ambao unatakiwa ufahamu kuna wakati wa kushika kidevu.
This is the time that you have to know there is a time to touch my chin, but then sometimes you have to know, sometimes you don't have to touch him.
Lakini kuna wakati hata kumgusa tu hutakiwi. Kuna wakati Yesu anataka hata kumsogelea unachukua mahesabu.
He may have times that even if you want to go close to Jesus, you have to let God plans.
Yesu akagundua hawa jamaa wameshaona na mimi mshikaji wao.
And Jesus knew that, oh, they took me easy.
Hebu ngoja niwavushe hapa.
Let me help them pass through this.
Ngoja niwapitishe hapa hapa. Ngoja niwaongoze hapa, tupite hapa.
Let me lead them here.
Alafu huko nitawaonyesha kwamba mimi sio mshikaji tu.
And then I will show them that I am not only a friend, I am more than a friend.
Mimi ni zaidi ya mshikaji. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu na uanze kumexperience kwa namna za tofauti.
You have to know God in different ways.
Lazima uvuke uende ng'ambo ya pili.
You must go to the next part.
He has said,
Amesema
let's go.
tuvuke.
Manake he didn't tell you to go.
This means hajasema, hajakuambia uende, ila
He hasn't told you to go.
hajakuambia uende.
He told you, let's go.
Amesema tuende na tuvuke.
It means he and you are together going.
Maana yake ni wewe na yeye kwa pamoja mwaenda.
Umeelewa watu wa Mungu?
Do you understand?
Hallelujah.
Hallelujah.
There are those situations that you feel like you are alone.
Kuna zile nyakati unafikiri kama uko peke yako.
You feel like you are walking alone, you are going through troubles.
Unajisikia kama vile unatembea, unapitia kwenye mashida, kwenye vivuli.
Inaweza kuwa unajiona yani haya mateso ninayoyapitia ni mimi tu.
You see like these torturings are only mine.
Umeomba mno mno mno.
You have prayed a lot.
Alafu unajisikia kabisa kama Mungu amefunika masikio yake kabisa, amewekea zile nani zile.
And then you feel like God has covered his ears with earbuds.
Umeomba, umejaribu.
And you have prayed and tried.
Alafu siku moja labda umeenda, umeitwa watu watano kuombewa.
But then one day 5 people have been called to the altar and hands are laid upon you.
Wote mmewekewa na mikono. Wale wanne wote wamepona.
Those 4 are healed, only you still sick.
Wewe tu. Ukasikia tena kule north kuna nani mwingine tena anaombea.
And you hear on the north side someone is praying for people, and you go over there and then they lay hands on you.
Ukakimbia kule tena. Ukapigwa tena mikono. Wengine wote wakapona, wewe tu.
The rest
Ni wewe tu.
Only you, except you.
Haupati. Unajiona huko,
And you feel
unaanza you start wondering.
lonely. Unaanza kujishangaa na kujishtukia.
Unaanza kuona Mungu wangu, sasa mimi Mungu hayupo.
You start to see, oh God, and God not there.
Yesu hajaenda na mimi.
Jesus was not with.
This is what happened.
Hiki ndicho kilichotokea.
Hawa jamaa wakasema hivi, mshikaji wetu ametuambia tuvuke zetu wapi?
These guys, they said, our friend told us to go to the other side.
Na wanajua Yesu sio mtaalamu wa boti.
And they know that Jesus is not a good person
Unajua Yesu kuna wakati
to see.
alikuwa tu anatumia mbinu zake.
Sometimes he was just using his own tricky.
Kwa mfano ile siku nyingine amwambia hebu tangulieni, wakaingia kwenye ile chombo wakaanza kuondoka.
One day he told them to go first, and then he started to go.
Alafu yeye amekaa zake juu ya mlima kule anapiga maombi, anawacheki.
And he was at the mountain looking at them.
Unajua ukiwa kwa wale ambao kule Tanzania, ukiwa maeneo ya Kigoma au Mwanza, kuna milima milima kule,
For those who are come from Tanzania, when you are at Mwanza or Kigoma, there are those mountains.
unaweza ukawa juu kule ukaanza kuona zile boti ndani.
You may be at the top of the mountain and you can see those boats.
Zile boti ukiziona unaona kuna boti na taa nyingine na karabai, nyingine na vikendo, zingine.
You can see the boats with lights or mishumaa or small lights.
Kwa hiyo unajua tu ile karabai ile ni boti ya Shefani ile.
And you may know, oh, that kind of light is Shefan's boat.
Unajua kabisa ile boti yale ya Shefani. Kwa hiyo unamwona yule anaenda yule.
And you see, oh, Shefan is going.
Hapo unaweza kuona
And then you can see this, oh, Shefan is perishing.
unajua ase Shefani pale, kitu inamkuta ile kitu inamkuta. Kwa hiyo unajua Yesu alikuwa amekaa zake tu hivyo anawacheki.
So Jesus was just sitting there.
Katikati akaona ile kitu na
At the middle, he saw that.
hiyo ni scenario nyingine Yesu akatokezea kwa sababu walikuwa wanamuona kumchukulia poa.
So that is another scenario when Jesus appeared, when they were taking Jesus lightly.
Ndivyo na Wakristo wengi tunamchukulia Yesu poa.
And that's how Christians taking Jesus lightly.
Yesu hajui kupiga mashua.
Jesus doesn't know how to sail in a boat.
Yesu anajua mambo ya kufanya miujiza ya mikate.
He just knows to do like miracles on breads,
Yesu anajua nani vipofu wanapona.
to heal blind people to see.
Lakini Yesu hawezi kunani kitu.
But Jesus cannot sail a boat.
Sisi ndo tunampakiaga mara zote, tumeshavuka naye tukaenda nani kule.
We know him very well.
Sisi najua alikuwa anatulia tu anatupigisha sisi story za ufalme.
He was just sitting and talked to us about the kingdom of God.
Alikuwa anatupigisha story.
He was just making stories with us.
Ana story nzuri tunapenda kuisafisha.
He has a good story.
Yesu kuwaonyesha kwamba msinichukulie poa.
But Jesus, to show them that, hey guys, you don't have to take me lightly.
Nina uwezo wa kutembea juu ya maji.
I have the ability to walk on water.
Na alikuwa anajua nendeni kule.
And he knew that it is there.
Na kwenye hiyo chapter inaongelea Yesu akawaambia nendeni.
And in that chapter, Jesus said to them, go.
Wakati anakusanya kusanya hawa waondoke, akawaambia nyie nendeni.
When he was collecting these people to go, and he told them to go.
Umeona? He didn't say, but he told
Hakusema, lakini aliwaambia, nendeni.
go. This time he said, let's.
Wakati huu alisema na tuvuke, na twende.
It's me and you go. Kwa hiyo ile time ya kwanza walipokuwa wanaenda wao wanapata shida, Yesu akashuka akaonyesha kwamba hata bila mtumbwi mimi siku zote ningekuwa navuka hapa naenda zangu ng'ambo narudi, nyinyi msinibabaishe.
On the first time they were just going, but Jesus gets off from the boat and say that I can just walk by myself.
Akatokezea tu kibabe.
He just appeared there.
Niliwahi kuona nani moja, niliwahi kuona movie moja inayomwekti Yesu huku Marekani.
Slowly. I saw one movie acting about Jesus here.
Wamemwekti Yesu fulani mshikaji.
They acted Jesus as a friend.
Yaani Yesu anagonga na jamaa, anagonga nao anacheka.
He's just making high five with people, laughing.
Unajua ile Yesu tulionayo ile ya zamani ni ile ambayo unakuta Yesu yuko tu naye akawaambia,
The former movie that was talking about Jesus, Jesus appeared very different.
enyi Mafarisayo na Masadukayo,
Was polite.
chukua vazi lako mpe asiye nalo.
Take his one, give somebody who doesn't have.
Yaani unajua hiyo Yesu wa namna hiyo.
They know that kind of Jesus.
Sisi kule tunamjua Yesu wa namna hiyo. Hatumjui Yesu anayegonga.
But we don't know the Jesus who gives high five.
Hatumjui Yesu ambaye anacheka.
We don't know Jesus who is laughing.
Hatumjui Yesu ambaye ile sehemu inaposema Yesu akachukua akawaambia wale watoto njooni kwangu.
We don't know that Jesus. When the Bible says Jesus told those children, come to me, you will see, oh, let children come to me, because the kingdom of God is there.
Ukiangalia ile ya nyuma, ile ya nyuma utasikia anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wao. Alafu katoto eti
And then that kid was just hugged, and he was hugging that child, because the kingdom of God is there.
katoto kanapoenda anakakumbatia tu kipole, maana hawa ufalme wa Mungu ni wao. Hii sasa ya kishikaji nimeiona, mimi nimeipenda.
But this one, I didn't like it, because Jesus was just telling, hey, let kids come to me.
Yesu anaambia waacheni watoto, hebu nani, waacheni watoto waje kwangu. Alafu watoto wanakimbia naye anawakimbilia.
And then kids was going to Jesus, and he was running to them.
Anawakimbilia. Alafu anakuja pale anawakumbatia, hii anawabusu, anafanya fanya nao zile za kucheza na watoto kidogo.
And then he just hugged them and kissed them, playing with kids.
Hapo ndo anawaambia sasa sikilizeni, acheni hawa watoto wadogo waje.
And then let them
Msio mnasumbua sumbua.
Don't disturb them.
Huyo ndo Yesu mshikaji.
That's the Jesus who is a friend.
Eh? Unatakiwa umfahamu Yesu kwenye maeneo kadhaa.
You have to know Jesus in different angles.
Sasa leo amewaambia waende ng'ambo ya pili, wanajua tu
So today, Jesus just told them, let's go on the other side.
mshikaji anaogopa mawimbi. Hata juzi tulikuwa na mawimbi ya hatari, mshikaji alikuwa amelala tukavuka kwa uwezo wetu.
They say, oh, Jesus is afraid. He was sleeping, and then we just made it on ourselves.
Lakini leo acha tu ametuambia tutangulia, acha tuende zetu. Yesu akatokezea naye kishikaji.
Jesus appeared friendly
Akatokezea juu ya maji.
on top of water, walking. Isn't
Eh? Anaenda yani anawafuata yani kishikaji, yani kama akafika wanacheki na hey, jamani, hii kitu linakuja kwa ujasiri namna yako linajidai.
Jesus was just going, following them. And they say, how Jesus is coming, very bold.
Sio mzimu. Alikuwa anaonyesha how capable he is.
Is he not a ghost?
He is the God of impossibilities.
Alikuwa anaonyesha kwamba ni Mungu wa yasiyowezekana.
Na nakwambia siku ya leo, Yesu na adhihirike kwako kwa njia ambayo wewe unaona sio kawaida.
I'm just telling you today. Jesus, may Jesus appear to you in a way that you see it is not normal.
Hallelujah.
In Jesus' name, hallelujah.
Alipoambia let's go to the other side,
When he told them tuvuke mpaka ng'ambo, they go with him
wakaenda naye, then in the sea
na ndani ya lile ziwa.
ikaanza kutokea kasheshe,
Problem started.
yakaanza kutokea mapicha mapicha.
Things started there.
Alafu fikiria
And just think,
wale jamaa walienda na ujuzi wao pamoja na Yesu aliwaambia tuendeni pamoja,
those guys went with their experience, even though Jesus told them that let's go together.
wakaona sisi tuende ila tumchukue Yesu.
They said, okay, let's go, but we take Jesus with us.
Kwa hiyo wakakaa mle ndani, vurugu ikaanza.
So they sing and problem started inside there.
Na nafikiri kwa sababu Yesu alijua sasa hivi dakika 30 zijazo
And I think because Jesus knew that 30 minutes, the coming 30 minutes, the wind will start to blow.
upepo utaanza na mambo yale, kwa sababu he knew it before time.
Sababu alijua kabla ya muda.
Akaamua zake kufanyaje?
He decided to sleep.
Kuangusha. Akaangusha.
And he slept.
Fresh. Akatulia zake ndani.
He just slept.
Ile amelala wakati jamaa wanahangaika namna hii.
When he is at the midst of his sleep, I believe,
Mimi naamini kabisa kwa sababu Yesu alikuwa na akili sana.
because Jesus was genius.
Tangu katoto kana miaka 12 kameshaanza kuwachangamotisha wazee.
When he was at 12 years old, he was disturbing the elders.
Kwa hiyo alitulia.
So he was just calm and was just waiting.
Nadhani alikuwa anawasikilizia kinamna. Unaelewa wazee tu, watu ambao tuna watoto, tunajua.
You know, when you have kids, sometimes you may go to sleep, but in reality you're not asleep at all.
Saa zingine unaingia chumbani umelala. Lakini kiukweli hujalala asilimia zote. Kwa hiyo unalala kule ndani uko kimya, alafu watoto wako huku wanapiga stori zao.
You can just be in the room and just kids are just talking.
Kwa hiyo kidogo unawachora chora kinamna.
And you can just hear them talking.
Unasikia tu zenu.
You can just hear them.
Wewe mjinga!
Hey,
Achana na mimi.
leave me alone.
Nitakupasua, nitakupasua, nitakupasua. Na kuhesabia mpaka 5.
I will beat you. I'm counting to 5.
1, 2.
1, 2.
Wewe huku huku unasikiliza.
You are just there listening to them.
Unashangaa mwenye nini? Nyie mnafanya nini huko chini?
And now you just arose and just ask them, what are you doing?
Nini? Baba amesikia saa ngapi wakati alikuwa amelala?
Oh, what time? How did Dad hear this while he was sleeping?
Ndio Yesu sasa alipiga hiyo picha.
So that is how Jesus did.
Yesu akalala zake ndani.
Jesus slept inside, and he knew that in this boat, these guys want to vomit.
Lakini anaelewa kabisa huku boti hawa jamaa wanataka kutapika sasa hivi. Wapendwa, hata maisha tunayopitia sasa hivi, kuna watu mnataka kutapika.
Beloved, even what we are passing through in life, there are people who want to vomit now.
Kuna watu mnataka mtafute mruke nje ya boti.
There are people who think that you want to go out of the boat.
Maisha unayopitia ni magumu, unataka uchomoke.
The life you're passing it now, you just wish to go out of it.
Lakini kumbuka hivi, njia unaoenda Yesu yuko na wewe.
But remember this, the way that you're passing through, Jesus is there with you.
Jesus is with you.
Yesu yuko na wewe.
Jesus is walking with you.
Yesu anatembea na wewe.
Jesus is going through that storm with you.
Yesu anapitia kwenye hilo dhoruba na wewe.
He is feeling the actual storm.
Anaisikia ile tafrani kamilifu.
Anaiona kabisa naye inamuhusu.
He sees.
You are not alone.
Hauko peke yako.
You are not alone.
Hauko pekee.
Jesus is with you.
Yesu yupo pamoja nawe.
He is suffering with you.
Anapata shida na wewe, anahangaika na wewe.
One thing that you need to know, don't use your own experience.
Kitu kimoja tu wapaswa jua, usitumie uzoefu wako.
Don't use your own experience.
Usitumie uzoefu wako.
Wale jamaa hawakumwamsha, wakaanza kupiga mambo yao.
Those guys were not arresting Jesus there.
Toa wewe, toa maji wewe.
They just started to move things out of the boat.
Wewe kazana na upande huu, mimi nakazana upande huu.
Oh, can you walk on this side and I walk on another side?
Lakini Yesu akawacheki.
But then Jesus just look at them.
Walipotumia ujuzi wao wote, ndipo wakamuita Yesu.
When they use their experience, that's When they called Jesus.
Let me tell you today, whatever you're going through, call Jesus now.
Nikwambie kitu leo. Chochote unachopitia, muite Yesu sasa.
Don't wait until when it's worse.
Usisubiri mpaka uone mambo yameharibika.
Don't wait until when the doctors tell you that you're going to die.
Usisubiri mpaka madaktari wakwambie kwamba unakufa.
Don't wait until your physician tells you that you are in danger.
Usisubiri mpaka daktari wako akwambie kwamba uko hatarini.
Don't wait until you are divorced.
Usisubiri mpaka uachike.
Don't wait until you are old and you're not married.
Usisubiri mpaka umezeeka na haujaolewa.
Don't wait until you are old and you don't have any kids.
Usisubiri mpaka umezeeka na hauna mtoto.
This is the right time to call upon Jesus.
Huu ni muda mwafaka wa kuliitia jina la Yesu.
This is the time to say that Jesus, help me, help me, help me, get me out of this situation.
Huu ni muda wa kusema Yesu, nisaidie, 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 nitoe kwenye hii hali.
I want to be free.
Nataka kuwa huru, nataka kutoka kwenye hii dhoruba, kwa sababu najua upo pamoja nami.
I want to get out of this storm because I know you are with me. Why are you sleeping?
Kwa nini umelala?
Jesus is never sleeping.
Yesu halali.
He said he is never sleeping.
Alisema yeye halali, hasinzii wala halali.
Hallelujah.
Hallelujah.
He is awake, but he is listening.
Yeye yuko macho, lakini anasikiliza.
What do you want to tell?
Nini unataka kusema?
What do you want to ask?
Nini unataka kuomba?
He wants you to say, please help.
Anataka useme, tafadhali nisaidie.
Hallelujah.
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 How many of you want the help of Jesus today?
Wangapi wenu mnataka msaada wa Yesu?
Jesus is here to help.
Yesu yu hapa kusaidia.
He is walking with you.
Anatembea na wewe kwenye hiyo hali ambayo unahisi kwamba ni ngumu.
In that situation that you think it's hard. You think your kids are now bad.
Unahisi kwamba watoto wako sasa yani wamepotea.
You think like your husband is now like bad.
Unahisi kama vile mume wako ni mbaya.
You think like your wife is like a devil.
Unahisi mke wako ni shetani.
I want to tell you, Jesus is waiting.
Nataka nikwambie, Yesu anasubiri.
He's just sneaking there, like sleeping.
Amekaa tu pale ni kama amelala.
The Bible said he felt sleepy.
Biblia inasema alijisikia kulala.
He felt sleepy.
Alijisikia kulala na akaamua kulala.
And he decided to sleep. Kuna mambo unayafanya yanamsababisha Yesu ajione kulala.
There are things that you do and make Jesus to feel sleepy.
Kuna vitu Yesu amekwambia tuvuke upande wa pili, lakini kwa sababu haufanyi progress ya kusababisha uvuke uende upande wa pili,
Sometimes Jesus can tell you to go to the other side, but you don't have any progress to make you moving to the other side.
Yesu ameona huyu jamaa hana kitu, analala.
And Jesus can decide to sleep because you have nothing to do.
Na analala akijua kwamba unatakiwa ufike upande wa pili.
He is sleeping knowing that you are supposed to go to the other side.
It is you who is making yourself delaying.
Ni wewe ambaye unajichelewesha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today, I just want you to catch this point.
Leo nataka ushike hii.
Jesus is telling you to go the other side.
Yesu anasema na wewe, anakuambia uende tuvuke ngambo nyingine.
Let's go to the other side.
Twende tuvuke.
You're going through a world of troubles.
Unapitia katikati ya shida, Yesu anasema tuvuke upande mwingine.
Jesus is telling you, let's go the other side. He is sleeping because you are not waking up.
Analala kwa sababu humuamshi.
Make sure you tell him. Levites,
Hakikisha unamwambia Levites, mwambie
tell him that I want
kwamba ninataka msaada wako.
your help. I want you to go with me.
Nataka uende nami.
I want you to tell me what to do.
Nataka uniambie cha kufanya.
There are those people who are just sleeping,
Kuna watu ambao wanalala
making fun of the things that are happening in their lives.
wakichekelea vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yao.
You think that the situation is just normal.
Unafikiri kama hiyo hali ni ya kawaida tu.
It's, according to, this is only Canadian life.
Haya ni maisha tu ya Kikanada haya.
Canadian life is the same way.
Haya maisha ya Kikanada ni vile vile tu.
Everyone goes through.
Unajua kila mtu anapitia hiyo.
This is the season of that.
Huu ni msimu wa kitu fulani.
You see some people, they tell you this is a season of
Flu.
flu.
Wanakuambia huu ni muda wa mafua sasa.
Do you ever imagine and think that God is not a God of season of flu?
Umewahi kuwaza hicho? Mungu si Mungu wa majira ya Mungu wa majira.
Have you ever imagined kwamba Mungu anasema kwamba nimetengeneza msimu wa mafua?
Have you ever imagined that God created a season for flu?
Biblia inasema anatuwazia mema.
He is thinking good of us.
Na wangapi wanapenda mafua tu hapa? Yaani wewe usipokuwa na mafua unasikia kumiss, yani na miss mafua, na miss mafua.
How many of you just love flu? If you don't have flu, you just miss them. Do you feel that?
Kuna mtu yuko namna hiyo?
Anyone?
No one likes it.
Hakuna mtu anayependa.
Why?
Kwa Kwa nini?
Because God didn't choose the season for flu.
Kwa sababu Mungu hakuchagua majira ya mafua.
That God didn't design the season for pain.
Mungu hakutengeneza majira ya maumivu.
God didn't design a season of crying.
Hakutengeneza majira ya vilio.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
God gave us time, the best time, because He is the one who created it.
Mungu ametupa muda, muda mzuri, kwa sababu ni yeye aliyeutengeneza, na kwa sababu anatuwazia mema,
And because He is thinking good of you, and because He is with you, and because He said He will never leave you, neither forsake you, He will go with you in the times of trials.
na kwa sababu yu pamoja na wewe, na kwa sababu alisema hata kuacha wala hata kupungukia, ataenda na wewe kwenye nyakati za kujaribiwa kwako, ataenda na wewe kupitia kwenye hiyo bonde, atakuwa na wewe kwenye milima yako.
He will go through with you through the valley. He will go with you in the hills. That's why He's giving you authority
Ndio maana amekupa mamlaka kutamka kwenye hizo siku mbaya, kwa sababu yu pamoja na wewe.
to speak to the mountain. Because He is going with you. The Bible tells me in the book of Luke chapter 8, as you go down there, the Bible says, Jesus, when he rebuked that storm,
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Luka mlango wa 8, ukienda pale chini Biblia inasema Yesu alipokemea yani ile dhoruba,
he turned back and asked the disciples, where is your faith?
alirudi akawauliza, iwapi imani yenu?
Where is your faith?
Iwapi imani yenu?
He has told you, whatever you speak, it shall be established.
Amekwambia chochote unachotamka kitakuwa.
I have told you that
Nimekuambia kwamba
I will be with you over the mountains.
nitakuwa na wewe pale juu kwenye mlima.
I'll be with you what? Not that you're walking to that mountain. No, no, no.
Sio kwamba ukiwa unatembea,
I will be with you over that mountain because you will never climb that mountain.
amesema nitakuwa na wewe hata pale juu, kwa sababu hautaupanda ule mlima, kwa sababu nimekupa mamlaka ya kusema na ule mlima na kuweka ukawa tambarare, ili kwamba utembee kwenye tambarare.
Because I have given you authority to talk to that mountain and to flatten it so that you go without any mountain. Where is your faith?
Imani yako iwapi?
Where is your faith?
Iwapi imani yako?
Jesus wants you to go to the other side.
Yesu anataka uvuke ng'ambo,
The other side of your success.
upande mwingine wa mafanikio yako, upande wa mafanikio yako, mafanikio kwenye maisha, mafanikio kwenye afya, mafanikio kwenye ufahamu.
The other side of your success. Success in life. Success in your health. Success in your mental. That is why he says, be renewed.
Ndio maana anasema anahuisha.
You need to go to the other side of your thinking.
Unapaswa kwenda ng'ambo nyingine ya kuwaza kwako.
You need to go to the other side of your understandings.
Unapaswa uende kwenye upande mwingine wa kuelewa kwako.
He is with you in the valley.
Yu pamoja na wewe kwenye hilo bonde.
In the book of Psalms 23, says, through it,
Kwenye kitabu cha Zaburi 23 anasema katikati ya hilo bonde yu pamoja nami.
you are with me. Today, I declare, none of you will lack faith.
Leo ninatamka hakuna kati yenu ambaye atapungukiwa imani.
None of you will be left back.
Hakuna kati yenu ataachwa nyuma, kwa sababu Yesu amesema na wewe, ameniambia mimi tuvuke mpaka ng'ambo, mpaka ng'ambo, kwenye ng'ambo nyingine.
Because Jesus has told you, has told me, let's go to the other side. Let's go to the other side. Let's get out of this sickness and go to the other side where there is healthy, where there is perfect health, where there is perfect healing, where there is perfect deliverance, where there is perfect redemption.
Tutoke hapa kwenye huu ugonjwa na twende kwenye upande mwingine ambako kuna afya, ambako kuna afya ya kutosha, ambako kuna uponyaji, ambako kuna kufunguliwa, ambako kuna kukombolewa.
He's telling you, let's go out from this side where there is sorrow.
Anakuambia twende tutoke kutoka kwenye huu upande ambapo kuna mahuzuni.
I know you will go through a lot of storm, but I'm taking you out to get you to the place where you will say, I was glad when they told me, let's go to the house of the Lord.
Najua utapitia katikati ya huzuni, lakini nakutoa hapa ili uende kwenye eneo ambalo utakuwa unasema nimefurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Jesus is telling you to get out of this place where you're crying in the middle of the night.
Yesu anakuambia utoke kutoka kwenye hili eneo ambalo umekuwa ukilia katikati ya usiku.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
sorrows may lie
huzuni
Watching online, wherever you are, just connect.
Yoyote ambaye anatutazama kwenye mtandao, popote ulipo, hebu ungana pamoja nasi.
Connect, connect.
Ungana pamoja nasi.
If you can pray right now,
Hallelujah.
if you can start praying right now and ask God
Unaweza ukaanza kuomba sasa na kumwambia Bwana
to wake up.
aamke,
Never sleep because you are sleeping.
asilale kwa sababu wewe umelala.
Never sleep because you are not doing anything for Him.
Usilale kwa sababu analala kwa sababu wewe hufanyi chochote kwa ajili yake.
Sometimes He sleeps because you are not waking up.
Wakati mwingine analala kwa sababu humwamshi.
Sometimes He sleeps because you are not talking to Him.
Wakati mwingine analala kwa sababu huongei na yeye.
Ask God to help you.
Muombe Bwana msaada.
Ask God to help you.
Muombe Bwana msaada.
Others thou art called.
We call you Jesus. We call you Jesus. You never fail.
We call you Jesus.
We call you Jesus.
Oh,
We call you Jesus.
We call you Jesus.
We call you Jesus.
Will never fail.
Never fail.
Come on, call the name of Jesus. Call the name of Jesus.
We call you Jesus.
He's the Jesus that is with you in the storm. He's Jesus that is with you through it all.
Yeah.
You will never fail.
Never fail.
Never fail.
Never fail.
Oh,
Never
never fail.
Never fail.
Will never fail. No, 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 nobody
Never fail.
will never fail.
Never fail.
Jesus, Jesus.
Never fail.
You will never sleep.
Never fail.
You will never sleep anytime.
Never fail.
Oh,
Never fail.
oh,
Never fail.
will never fail on me.
Never fail.
Will never fail on me.
Never fail.
Never cease to love me.
Never fail.
Oh, you will never fail.
Never fail.
Oh, no, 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 no.
Never fail.
Oh,
Never fail.
you will never fail. Come on, come on. Lift your voices and say, you will never fail. You will never fail. Jesus, you are here for me. You are just here for me, Lord.
Never fail.
You will never fail. You are never tired of me. You look at me, you see what I'm going through. Because you are with me, you will never leave me. Never leave me, Lord. Never forsake me, Lord. Oh,
Never fail.
Now raise your two hands.
Inua mikono yako miwili juu.
I want to speak to your life today.
Nataka kusema na maisha yako leo.
And whatever I've been speaking to you, if you want to allow it to go, it will just go.
Chochote ambacho nitasema nawe, kama unataka kiruhusu kiende, kitaenda.
If you allow it to pass, it will just pass to you.
Ukikitaka kipite, kitapita.
But if you want it to be yours, you will never keep quiet.
Lakini kama unataka kiwe chako, hautakaa kimya.
You will say, I receive.
Utasema ninapokea.
You will say, it is mine.
Utasema ni cha kwangu.
You will say, I receive.
Utasema ninapokea.
You will say, in Jesus' name.
Utasema kwa jina la Yesu.
So whatever you feel like tapping into it, whatever you feel like receiving it, just speak those words.
Chochote ambacho kwamba unataka kukikamata, ambacho unasikia kama unataka kukipokea, tamka hayo maneno ambacho nitakuwa nakitangaza hapa na kutamka kinabii,
Whatever I'll be decreeing and declaring over your life prophetically,
is mine, or thank you, Lord.
au ni cha kwangu, au asante Bwana.
Any of those words will be a very good connection for you.
Chochote kati ya hayo maneno itakuwa ni namna nzuri sana ya kuunganisha pamoja na sisi na kuongoza tu ili upokee chochote ambacho Mungu amekipanga kwenye maisha yako.
I'm just directing you to receive whatever the Lord has planned for you. It doesn't matter what situation you're going through.
Haijalishi ni hali gani uko nayo sasa, haijalishi na kwa muda gani umekaa kwenye hiyo hali au kiwango hicho, haijalishi umekuwa chini hapo kwa muda gani, haijalishi ni muda gani umeumwa, haijalishi ni kwa muda gani umelala hapo chini, umekuwa ukilia.
It doesn't matter how long you have stayed in that stage. It doesn't matter how long you have been down. It doesn't matter how long you have been sick. It doesn't matter how long you have been down. You have been crying. Today, God is taking you to the other side.
Leo Mungu anakuchukua kwenda upande mwingine na yuko pamoja na wewe kwenye ng'ambo nyingine.
And He is with you to the other side. As you are lifting your hands, let me declare to you right now, in the name of Jesus.
Unapoinua mikono yako juu, nitamke sasa kwa jina la Yesu.
In the book of Psalms 103, it says, who forgives your iniquities, who heals all your diseases.
Kwenye kitabu cha Zaburi 103 nasema akusamehe dhambi zako, akuponye magonjwa yako yote.
Right now, in the name of Jesus, whatever you're going through, if it is because of that iniquity,
Sasa katika jina la Yesu, chochote ambacho unakipitia, kama ni kwa sababu ya dhambi, kama ni kwa sababu
if it's because of that thing that you've done wrong, I declare and declare you are forgiven in the name of Jesus.
ya kitu ambacho uliwahi kukikosea, ninakitamka na kukitangaza, umesamehewa kwa jina la Yesu.
You are forgiven in the name of Jesus.
Umesamehewa kwa jina la Yesu.
Whatever that has been binding you
Chochote ambacho kimekuwa kikikukamata usiweze kutoka hapo na kutembea na Yesu kwenda ng'ambo nyingine, sasa
not to be able to move with Jesus to the other side, right now, it is not releasing you.
kinakuachilia,
It is not releasing you. It is not releasing you to go to the other place.
hakikuachilii kwenda ng'ambo nyingine.
Today, I declare
Leo ninatamka
the power to break every yoke, every sickness, everything that is binding you.
nguvu ya kuvunja kila nira, kila ugonjwa, kila kitu ambacho kinakupoteza nguvu.
Loose now. Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Sickness, whatever sickness that has been binding you in your life, I declare and declare right now, by the name of Jesus and by the power of the Holy Ghost, be released.
Ugonjwa wowote ambao umekuwa ukikuzuia kwenye maisha yako, ninatamka na kutangaza kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ukuachilie kwa jina la Yesu, ukuachilie, na huo ugonjwa hautakuua, hautakuua.
Be released. And that sickness will not kill you. It will not kill you. It will be for the glory of God that you will come and testify in the name of Jesus.
Utakuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na utakuja kushuhudia kwa jina la Yesu.
Receive healing in the name of Jesus.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Right now, every darkness that you are bound in, any darkness that you are bound in, I decree, I declare, every darkness will not cover you, will not cover you, will not cover you anymore.
Sasa kila nguvu za giza ambayo imekuzuia hapo ndani, kila giza ambayo umefungiwa huko ndani, ninatamka na ninatangaza kila giza halitakufunika, halitakufunika, halitakufunika tena.
Receive that power.
Pokea sasa nguvu, pokea nguvu ya pokea nuru sasa.
Receive power of light. Receive that power of light. May you have light.
Uwe na nuru sasa, uwe na nuru sasa, kuonyesha njia, kukuonyesha njia ya kwenda mbele, kwenda kwenye ng'ambo nyingine kwa jina la Yesu.
May you have light to show you the path, to show you the way to go forward to the other level. In the name of Jesus, the light of the Lord will shine upon you.
Nuru ya Bwana itakuangazia, itakuangazia.
Will shine upon you. Now, I declare every tormentation, every tormentation, everything that has been tormenting you in your life, that is making you think like you are just yourself and there's no God aside of you.
Sasa ninatamka kila mateso, kila mateso, chochote ambacho kimekuwa kinakutesa kwenye maisha yako, kinakufanya ufikiri kwamba uko peke yako na hakuna Mungu pembeni yako.
Right now, I declare
Sasa ninatamka na kutangaza kila kitu ambacho kinakutesa, poteza nguvu, poteza nguvu, poteza nguvu kwa jina la Yesu.
everything that is tormenting you, lose the power, lose the power, lose the power in the name of Jesus. Healing, deliverance, restoration, may it appear to you in the name of Jesus.
Uponyaji, uponyaji na kufunguliwa, kurejeshwa utokee kwako kwa jina la Yesu.
I declare and declare you are set free.
Ninatamka na kutangaza uko huru, umewekwa huru, umewekwa huru.
You are set free. You are set free. Now start receiving right now.
Sasa anza kupokea, anza kupokea.
Anza kupokea, anza kupokea.
Start receiving now.
Fungua kinywa chako, anza kuongea na mwambie Bwana, napokea kila kitu.
Open your mouth and declare it. Tell God that you receive.
Napokea, napokea, napokea.
Receive, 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 receive.
Come on, napokea, napokea, napokea katika jina la Yesu. Yesu yuko mahali hapa kukusikiliza na kuona kwamba hautafeli.
Jesus is here to listen to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Will never fail.
Never fail.
Will never fail. Will never fail. Everybody, you will never
Kusema nasi na kutupa mwelekezo.
and giving us your directions. We know that, Father, you have encouraged us to go to the other side.
Tunajua kwamba Baba umetutia moyo kwenda ng'ambo nyingine, na tuna nguvu na uwezo na imani kupita hapo kwenye dhoruba yoyote ya maisha, kwenye dhoruba za maisha.
And we have the power and ability and a faith to go through all the storms of life. The storms of life. We know that, Lord, you are with us.
Tunajua kwamba Bwana uko pamoja na sisi, na kwamba Bwana unasubiri tu sisi tukuambie, kukuomba utusaidie.
And Lord, you are just waiting for us to tell you, to ask you to help. And Father, because of that revelation, and that we know whenever we go through trials and temptations and storms of life, we will call you and you will be there for us.
Na Baba, kwa sababu ya huo ufunuo na kwamba tunajua chochote tunachokipita, hata kama tukipita katikati ya moto na majaribu na dhoruba za maisha, tutakuita na utakuwa hapo kwa ajili yetu.
And thank you, Father, for the breakthrough.
Na asante Baba kwa kufunguliwa, asante kwa mpenyo, kwa ajili ya kurejeshwa.
Thank you, Lord, for the restoration. Thank you, Father, for taking us to another step.
Asante Baba kwa kutuchukua kwenda kwenye hatua nyingine.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu,
Let me pray for those who want to accept Jesus
niombe kwa ajili ya wale wanaotaka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao sasa hivi.
as their Savior of their lives. Right now, say after me.
Sema baada ya mimi.
Father God, I thank you for your love, for your gift of salvation.
Baba Mungu, I thank you for your love, for your gift of salvation.
I receive the gift of salvation.
I receive the gift of salvation.
My life is changed from now after I received you as the Lord as my Savior.
My life is changed from now after I received you as the Lord and Savior.
In Jesus' name, I am saved in the name of Jesus.
In Jesus' name, I am saved. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, if you pray that prayer, just connect with us.
Sasa kama umeomba hayo maombi, jiunge pamoja na sisi.
And if you have watched all the service today,
Na kama umeangalia ibada nzima leo,
you want to give to the Lord,
unataka kutoa kwa Bwana,
give because of what the Lord has ministered to you.
toa kwa sababu ya kile Mungu ambacho amekuhudumia leo.
When the Lord ministers to you in another dimension,
Mungu anapokuhudumia kwenye namna nyingine, unatoa zaidi kuonyesha kwamba Bwana, ninathamini na ninatambua kile kitu kizima nilichopokea leo.
you give more to show that, Lord, I appreciate for the full package I have today. Sometimes when we receive parcels from other countries, the amount of money which is charged for the parcel,
Wakati mwingine tunapopokea vifurushi kutoka kwenye nchi nyingine, pesa ambayo inatozwa kwenye hicho kifurushi inatozwa kulingana na uzito wa hicho kifurushi.
it is charged according to the package. If it is heavier, the package is heavier, the money is heavier.
Kama kifurushi ni kizito, then pia gharama yake inakuwa kubwa.
So if you feel like the message the Lord has ministered to you in a bigger portion, give it more.
Kwa kama unafikiri kwamba Bwana amekuhudumia leo kwa ujumbe huu kwa kipande kikubwa, toa zaidi, kwa sababu moyo
Because the heart gives out of its abundance.
unatoa zaidi kutoka kwenye ule uwezo wako.
That's how your financial is responding to the abundance of your heart.
Ndivyo namna ambavyo uchumi wako unajibu kutokea kwenye kuwa navyo vya kutosha Bwana.
When you give to the Lord, give cheerfully.
Toa kwa furaha.
So you can give online through, you write the email at giving@thecalvary.ca.
Unaweza ukatoa kwenye mtandao, utaandika email hiyo giving,
Giving@thecalvary.ca. You will give your donation there for the church, and God will bless you so much.
utatoa hapo michango yako kwa ajili ya kanisa na Mungu atakubariki.
But if you prayed the prayer of salvation,
Na kama umeomba maombi ya kuokolewa, ya wokovu, na kama Bwana amefanya chochote kwenye maisha yako kupitia matangazo haya, unaweza ukapiga namba
and if the Lord has done anything in your life through this broadcast, connect with us. You can dial through what number? You remember the number?
844 611 2555.
8,
844-611-2555.
Just text CRC.
Just text the word CRC, and then it will give you the connection with us, and we will be ready to be connected to you with our church.
andika tu CRC na itakupa namna gani ya kuunga pamoja na sisi na namna gani unaweza ukatupata.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How many of you are